Zangu, hatuwezi kuingia katika uwekezaji na kujikwamua kutoka katika umaskini tukiendelea kuwa na umaskini wa fikra. Yaani leo hata mgaie mtu milioni 30 sasa hivi, aliyoko milioni 30 mpe, baada ya mwezi mmoja hana hata shilingi moja. Kwa sababu gani? Mindset yake haipo katika utajiri. Sasa elimu ndio kitu cha mwanzo ambacho tunataka kufanya. Sasa TAMPRO wanafanya hii kazi alhamdulillah, kwa maana tuanze kupeana elimu ya masuala ya ujasiriamali kabla hata hiyo mikopo yenyewe hatujaipata. Sisi kama taasisi tuna uzoefu na watu wa Iringa wanafahamu wa muda mrefu kidogo. Tulishatoa mikopo sisi, tulipata msaada tukatoa mikopo karibu ya milioni 70 kwa wajasiriamali. Wamepata mafunzo sijui ya siku ngapi. Mradi umefeli kwa asilimia 85 mpaka 90. Wote waliotembelewa wamekula hasara. Na walipewa wanachokihitaji. Unataka nini? Mimi nahitaji sijui genge la nyanya. Wewe unataka nini? Mimi nahitaji banda la kuku. Mimi nahitaji nini? Mimi nahitaji mashine ya kuku. Mimi nahitaji nini? Mimi nahitaji freezer la kuuzia samaki. Wote wamepewa. Lakini kutojua kuendesha biashara, anachanganya masuala ya kilimo, ada za watoto humo ndani, sijui nini, mitaji imekufa. Mwisho wa siku hata freezer lenyewe limeuzwa. Sasa nimeuza, nilikuwa na njaa. Kitega uchumi alichokuwa nacho. Sasa huwezi kumsaidia mtu ambaye fikra zake ni za kimaskini, hujamtoa katika umaskini. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo mimi nasisitiza sana ni elimu. Kabla hatujafika katika hatua zingine za milioni 100 sefu, si milioni 100 ngapi hizo zitakuja baadaye. Lakini kwanza tuwajenge watu katika elimu ya uwekezaji, ujasiriamali katika vitu vidogo vidogo, waweze kumaintain biashara zao ndogo ndogo. Pale sasa unaweza kumpa mtu mtaji mkubwa. Lakini unampa mtaji mkubwa atafanyia nini? Elimu hana. Ana nia ya kufanya biashara. Kuhusiana na swala la wakfu, ni kweli kwamba kuna sheria hiyo ya tume ya wakfu ambayo inasimamiwa na rais na ina watu wake maalum na nini, kama alivyosema Sheikh Salum, ni masuala tu ya usimamizi imeandikwa, lakini masuala ya uendeshaji, na mimi binafsi ukitaka kuniuliza, natamani hiyo tume isiwepo kabisa, kwa sababu wakfu inapokuwa iko chini ya serikali, hiyo sio wakfu wako tena. Ushahidi mwingi sana tunao sisi. Hakuna sehemu ambayo ilikuwa na wakfu mwingi kama Egypt au kafu, lakini ilivyotolewa katika aukafu ya Waislamu kama civil society ikaenda katika serikali, ilivyofikia tu alipoingia kiongozi dikteta pale madarakani, akataifisha wakfu zote za Waislamu na hela zote zikawa zinaingia katika hazina ya taifa. Hela za of course kweli ni Waislamu vile, lakini wale wametoa wakfu zao kwa malengo maalum. Kwa hiyo nchi kadhaa za Kiislamu zile wakfu zimekuwa attached na serikali kwa sababu ya zile fedha kuchukuliwa na kutumika katika matumizi ya serikali na sio matumizi ya kijamii. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu kusema wakfu hiyo chini ya serikali mimi siungi mkono. Hata nilipoenda Zanzibar niliwaambia hivyo kwamba Zanzibar wakfu iko chini ya serikali, lakini niliwaambia kwamba kwa utaratibu wa Kiislamu anzisheni wakfu nyingine ambayo iko nje mnaweza mkaitumia, kwa sababu unaona majengo ukienda Mji Mkongwe hayakarabatiwi, yako vile vile na ni majengo ya wakfu. Umeona hiyo ni nini? Kwa sababu ya siasa na sera ambazo zinajiingiza. Kwa hiyo hili lilikuwa nadhani na uhusiana na wakfu. La mwisho nadhani nimezungumziwa kuhusu vijana. Ndugu yetu amezungumzia vijana wa Saudi, sijui vijana wapi. Ni jukumu lenu nyinyi kuandaa masuala kama ni muhimu sana kusema kweli vijana kupata elimu hii ya uchumi, kwa sababu ndio unaendelea duniani sasa hivi. Tuanze na vyuo vikuu vilivyoko Iringa na Sefu wapo wanaweza kuandaa, tuende katika vyuo vikuu vingine, wazungumzaji wapo alhamdulillah, tuweze kutoa elimu hii. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimejibu maswali yangu yote.